Wanabadili majina kwamba itaitwa sijui ni nadwa. Ndugu zangu Waislamu, haya majina sio tatizo letu sisi. Tatizo ni yale ambayo yatafanywa pale kwenye ule mkusanyiko. Ukinunua pombe ukiita maji ya moto, maji ya baridi, kajika kafuto, utajijua ni pombe tu. Ni rugombo, ni primusi, ukilewa, kama ukilewa ni pombe. Ukitaka andika pa juu ni kanyamneza. Andika kama unataka, ni pombe, baadaye inalewesha ni pombe. Sasa mkusanyiko ule wameuita ni ibada, watu waambie kama sio ibada. Alafu Mtanzania umoja sauti ya sauti kubwa tiba. Nyinyi mbona Ahlus Sunna mnaandikaga sira? Mnajua sira maana yake mwendo wa mtume, maisha ya mtume. Mnaandika sira kwenye ubao. Sasa sira sio maulidi. Unaona ujinga wa watu wa bid'a. Unaleta hoja ya kijinga kuandika sira kuwafunza watu mtume, haukatazwa hayo. Kuwafunza mtume ni nani, alizaliwa wapi? Hayo na sio kwamba tunasubiri tarehe 12 ndio tuwafunze mtume ni nani. Hatusubiri ule mwezi ndio tuwafunze mtume. Kila siku wanafunzwa Rasulullah, kila siku. Kwa nyinyi kwa nini mnasubiri ile ile tarehe na ule mwezi na mnakusanyika vile na mnasifia, mnaleta mambo ambayo mfumo ambao waliompenda mtume kuwashinda na mnadai kama kumpenda mtume. Hii ya kufundishana mtume ni nani kwa mfumo wote ule, kwa kitabu, kwa maneno, kwa kuandika, yote ile, sio mpaka tukusanyike tarehe fulani tutajifunza mtume. Sasa hii wanaita ni ibada. Ibada ina sharti mbili: iwe imetoka kwa Allah Azza wa Jal na imefundishwa na Rasulullah, hiyo ndio ibada. Kama mtume hajaifundisha sio ibada. Yoyote akiwaambia ni muongo. Wallahi, kama ibada mtume hakutuelekeza sio ibada tena hiyo. Wewe umeleta lako, umeona kama mtume alisahau, alikosea, alificha, ukaja na mfumo wa kumpenda mtume. Hivi kweli mtu anaweza kukupenda zaidi yako wewe? Sasa kama mtu ajide anakupenda zaidi yako wewe, anakufanyia wewe ukifa anakufanyia siku ile tarehe uzaliwa, anakufanyia wewe akiwa yeye haukumwambiaga wala hukumwelekeza, na wewe ulikuwa unajua tarehe uliijua, haukufanya huyo mfumo. Kuna maslahi anataka, iwe ni faranga au ni wali, ni pilau, ni kuku, hakuna kingine. Haya, warafiki zake mtume, maswahaba, sisi tuwapenda kuwashinda wenyewe, ni uongo mtupu. Utampenda mtume kushinda Abubakar, kushinda mke wake Aisha ambaye alibaki akaishi mpaka akawa mzee. Wakina Abubakar wakawa Ali mtoto wa ndugu yake ambaye anampenda zaidi, mashia wamemlingania kama yeye ndio mtume wa sawa sawa. Mbona hilo hakulifanya? Huyo mfumo mbona hakusema twende kwenye nadua, twende kwenye darsa, twende kwenye afu watu wakate viuno, wapige na mari? Kupiga dufu katika dini si sifa ya wanaume. Maulidi wanapiga dufu, wanapiga dufu maulidi. Si sifa ya mwanaume kupiga dufu, mtu asikudanganyi. Mwanaume apigage dufu ni wanawake tu peke yao siku ya harusi. Hakuna mwanaume anapiga dufu katika dini yetu ya Kiislamu, ni wazushi tu. Sawa, watu wameleta wako wana Pompei bid'a ya maulidi, msidanganyiki nao. Waulizeni, je, mtume masahaba kumpenda mtume, mbona mfumo wa kufanya? Mbona nyinyi mnaandika sira? Sira tumeandika wapi? Mbona tumekusanyika wapi kuandika sira? Njooni wote tuandike sira leo, umeona wapi? Ni watoto shuleni wanasomeshwa na mwalimu, mtume alizaliwa tarehe fulani, anaitwa Muhammad ibn Abdullah, mama yake ni Amina, alizaliwa Maka, kafia Madina. Hiyo ni kusomesha watoto wajue mtume anaitwa nani. Hiyo haikatazwi, lakini hatufanyi kama ni sikukuu na sio mada ya siku maalumu ya mwezi maalumu. Ni mada ipo kwenye kitabu, watu wanamtuma wanamsoma na ile atuseme kama ni ibada kwamba lazima mpaka moja mpaka zero ujue gisi mtume alikuwa tena kwenye ni yale mambo ya muhimu tena yamethibiti kwa hadithi. Wenyewe wanazua la kumsifia vya uongo kuleta vitu, lakini Watanzania ni Waswahili sana. Hapa kuna Washia wanafaka na wenyewe wana Viswahili virefu. Oh, ni husda. Husda gani ambayo mtu akizungumza haki wajibu kwa elimu? Tuambie nani katika maswahaba alifanya hivyo? Wanakubali wote kama hii maulidi ilizuiliwa baadaye, baada ya karne 4 au 5, tena na mashia ndio waliizua kuigia Krismasi. Hiyo wanakubali wote. Hizi karne zote wakuona kama maulidi huu mfumo ndio sawa, wao ndio kaja leo kuona kama ni sawa. Lakini upotovu, mtu akipotea haoni. Kwa hiyo msipotezi muda kubishana nao. Wewe ni sunni, fata Qur'ani na sunna, na mtu yoyote ile muulize ili jambo dalili iko wapi. Asikwambii mimi naona potelea mbali, peleka washabiki kule kwa Manchester, kule kwa mipira yenu. Hii ni dini. Dini ni qala Allah, Mtume amesema. Tuletee mwanachuoni kaa ambao muda huo ulibarikiwa.
Hao ambao ulimwengu mzima unawajua, vitabu viko dunia nzima. Tuletee nani amekusapoti wewe katika hiyo maulidi yako? Sunni. Basi unajiita uko sunni wewe na unatetea maulidi. Tuletee wanachuoni waliotangulia wema ambao nyakati zao zilibarikiwa kuanzia maswahaba. Nani alifanya huyo mfumo?